Leo hii kwa kukabidhi mchango katika ofisi yetu ya kata. Wiki ijayo tunatoa mwaliko na nitamwomba katibu aandae mialiko mapema, kwa sababu tathmini yetu itakuwa ina ujumbe mkubwa wa mambo mengi. Kwa hiyo mwenyekiti, ni kuomba ushirikiano na katibu, muhakikishe taarifa zinafika vizuri kwa watu, muhakikishe viongozi wote wa misikiti siku hiyo wawepo, muhakikishe viongozi wote wa kata siku hiyo wawepo, tuhakikishe baraza la mashehe lote liwepo, ili tuzungumze mambo ambayo baadaye kila mmoja atatakiwa azungumze lile ambalo ataona lina maslaha na sisi kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu hizi. Naomba nitangaze yule mishafi wasiwasi imeshaingia. Unaona kuna watu hawako tena. Mimi nasema hapa wadogo nasikia tayari wanakuwa wanatazamana. Tumalize mkamalizia na nyinyi mkaone. Grupu la maendeleo, Badat Nasir wa Omani amechangia shilingi 5,000. Shehe Zamzam wa Sweden shilingi 5,000. Shabani Ali wa Sweden shilingi 10,000 amemtolea baba ya marehemu baba yake na mama yake. Abu Rashidi
Shilingi 10,000 kwa ajili yake na marehemu baba yake.
na marehemu baba yake, sawa. Abu Rashidi wa Sweden shilingi 5,000. Hajati Rudi ya Tabeni Dar es Salaam shilingi 2,000. Kapaya Kisesa Uzunguni shilingi 10,000. Hajati Mwamvua Kilumbi Lubaga shilingi 10,000. Haji Nasor Amar, huyu ni katibu wa ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Kahama, ambaye ndio mjumbe wa nini wa halmashauri kuu taifa, anawakilisha mkoa wa Shinyanga BAKWATA, amechangia shilingi 5,000. Tunaye Salim Sweden shilingi 5,000. Familia ya marehemu Mzee Kasim Abdalla katibu wetu wamemtolea sadaka mzee wao shilingi 4,000. Salma Musa Majengo shilingi 4,000. Hassan Maftaha na ndugu zake pia wamechanga shilingi 4,000. Kwa hiyo grupu la maendeleo linachangia ofisi ya kata jumla shilingi 60,000. Na nitaomba baada ya hapa tutatoa fursa ya watu mkaangalie hali ya ofisi ilivyo kutokana na michango, mkaone hali ya ofisi ilivyo kwa sasa. Lakini katika hili, wakati wa kwenda kuangalia ofisi yetu ile, kwa kweli ofisi imeboreka, haina viti, haina meza, lakini imekuwa ofisi nzuri. Yule aliyeingia wakati ule akiingia leo hii atakuta kuna mabadiliko makubwa. Na hili kuna mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu mwenye kupenda kheri, ndugu yetu Ali Amar, ni mtu maarufu wa Shinyanga, mwenye gari zile za Bedui. Yeye ni mwanaharakati asiyotaka kujulikana, ni mwanaharakati asiyotaka kujulikana, lakini kwa hili tunashawishika kwa sababu mtu anatakiwa azungumze wema wake. Katika kuzungumza wema ipo sababu nyingi na faida nyingi katika kuzungumza wema na kheri anazofanya mtu. Sasa mimi hakuniagiza, ila nasema kwa sababu nimevutiwa niseme. Ndugu yetu Ali Amar siku moja alinipigia simu kwa sababu yuko kwenye grupu na huwa anachangia, bwana, ofisi yetu imefikia hatua gani? Nikamwambia imeshajengwa, imeshakuwa hivi na hivi, naomba kazi ya rangi mniachie mimi. Akamleta mtaalamu wake, akanunua rangi zake, Ofisi kwa kweli imependeza, iko vizuri, iko vizuri. Sasa katika kazi tunazofanya za kuelezesha nyumba za Mungu na madrasa, ndiyo kupendeza kwetu mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu bwana ni mfanyabiashara mkubwa, sisi tumeshaombeana dua hapa. Nitumie fursa hii kwa ndugu yetu Ali Amar na ndugu zetu walioko Sweden huko wanasupport jambo hili kila wiki na shilingi 5,000 elfu ngapi. Mtu anasema mtu yuko Sweden kabisa anatoa shilingi 5,000. Haya, kwa kweli Sweden inatakiwa tuwe shilingi ngapi? Kwani Sweden ni nini? Sweden si ardhi hii, dunia hii. Ukiangalia Sweden, zile nchi za Sweden wanavyofadhili kidunia, utaona kwamba tara hawa hapana, maisha ni haya haya. Ukijaliwa kutembea kwenda nje ya Tanzania, utaona kwamba maisha ya Tanzania na maisha ya Kenya sawa sawa. Ukienda hata Marekani kuna barabara za vumbi kama sisi, kuna maskini kama sisi, Hiyo ndio ndivyo ilivyo. Kuna maeneo mazuri na maeneo yasiyokuwa mazuri, ni mambo ya kawaida. Lakini Mtume anasema amali zilizo bora kwa mja ni zile anazozifanya kwa kudumu, japo kwa kiasi kidogo. Sawa, sio uhangaike utoe shilingi milioni 1 mpaka jasho zinakutoka, mpaka familia yako inasikitika. Unatoa milioni 1 msikitini, unakwenda nyumbani unaambiwa mchele umekwisha, mafuta yamekwisha, ngano imekwisha, sina hela. Hela upeleka wapi? Umetoa sadaka msikitini. Yaani unatoa sadaka msikitini hata na sisi tulale na njaa. Unaanza mpaka unafanya nini? Kupitia benki ipata 700,000, 300,000, tukafanya nini shopping? Hizi shilingi 5,000 5,000, 2,000, mara tunafanya kwa kudumu kwa Mwenyezi Mungu ni amali bora. Inshallah tunaendelea sasa sadaka kutoka msikitini. Rahmani Nana shilingi 24, Rahmani Kushushu shilingi 37, Istiqama Lubaga 33, Mufti Simba 170,000, 72,000, Takwa Ndala 32,000, Madina Masekelo hajawasilisha kitu, Nurul Huda Mwadui shilingi 20,000, Albashiri Ndala hawajawasilisha kitu, Mumin Wazee shilingi 20,000, Kadiria Ndala shilingi 26,000, ofisi ya BAKWATA kata shilingi 14,000. Kwa hiyo fedha kutoka misikitini jumla ni shilingi 378,000. Haya, nanasi limeuzwa shilingi 3,500. Umeandika kibiriti,
Ilikuwa vibeti.
kibiriti shilingi 9,300, kalamu shilingi 2,000. Jumla ya mnada ni shilingi 14,800. Harambee, kwa upande wa harambee, kina baba shilingi 6,000, kina mama shilingi 3,550. Kwa hiyo kwa upande wa harambee tumepata shilingi 8,550. Sasa ukijumlisha fedha kutoka misikitini hiyo 378,000, mnada wa vitu shilingi 14,800, wana harambee shilingi 8,550. Jumla tunakabidhi fedha hiyo kata shilingi 401,350. Inshallah. Sasa bado nini tunakaa nazo? Mwenyekiti ndio pokee, makamu mwenyekiti ndio pokee. Yeye huwa analeta na mimi nakabidhi. Sasa yeye nikaa nazo mwenyewe. Sasa nitasema nikabidhi nini? Hii ndio nimekabidhi sasa. Inshallah tusomeni Ikhlas tatu, tuombe dua na inshallah Jumapili tualikane kwa wingi ili tuje tuzungumze mambo ya namna ya kuboresha jambo letu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجه الله الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.